Nisikilize, Tera huyu aliabudu miungu, na Tera alipoabudu miungu aliabudu miungu mingine kama Biblia inasema. Baada ya kuabudu miungu, Tera akazaa. Ikafika miaka 70, Tera akazaa. Asili inaweza kutafsiri hatima maisha yako ama kuharibu hatima maisha yako. Asili inaweza kutafsiri vizuri hatima maisha yako ama ikatafsiri vibaya hatima maisha yako. Nikasema tunaanza kuiangalia familia ya Tera. Tuanze kuiangalia familia ya Tera. Tunapoichambua familia ya Tera, utakuja kuelewa kuna mambo yanatesa familia yako ni sawasawa na mambo yaliyo ndani ya Tera, na ndio hapo Bwana anaenda kukufungua.
Amen.
Niko hapa kuongea dalili zinazoleta dalili za kuonesha familia ipo ndani ya kifungo cha damu. Dalili zinazoonesha familia ipo ndani ya kifungo cha damu. Tera anakaa miaka 70. Anapokaa miaka 70 ndipo anapata watoto. Nikasema dalili ya kuonesha familia ipo ndani ya kifungo cha damu ni maisha ya kuchelewa, kuwa na delay spirit, kuwa na roho za kuchelewa. Ukiona kwenye maisha yako kuna mambo ya kuchelewa, kuna roho za kuchelewa, ujue ndani ya hiyo familia uliozaliwa ama ndani ya maisha yako kuna kifungo cha madhabahu ya asili.
Yes.
Familia iko ndani ya kifungo cha kuchelewa. Ndani ya familia watu wanachelewa kuzaa, watu wanachelewa kuoa, wanachelewa kuolewa, watu wanachelewa kujenga, wanachelewa kupata maendeleo. Yaani familia inaishi maisha ya kuchelewa. Ukiona upo ndani ya kifungo cha kuchelewa, ujue ni asili na inafunga maisha yako. Inua mikono yako juu, sema kila roho ya kuchelewa iliyo ndani ya maisha yangu leo inaniachia, inaniachia katika jina la Yesu.
Kila roho ya kuchelewa iliyo ndani ya maisha yangu leo inaniachia, inaniachia katika jina la Yesu.
Tera anapoabudu mizimu, ile asili inamfanya Tera kukaa ndani ya miaka 70. Anapofikisha miaka 70 anajikuta anapata mtoto, yani anafungwa, hapati watoto katika majira anataka, anapata watoto katika majira kifungo kinataka. Yani ukiwa kwenye roho ya kuchelewa, maisha yako huyaamui wewe, maisha yako yanaamuliwa na ile asili inayokufunga. Asili ndio inakuruhusu ukae kazini kwa muda gani, asili inakuruhusu ukae kwenye ndoa kwa muda gani. Unafungwa na roho ya kuchelewa. Roho ya kuchelewa ndio inaamua utaingia ndani ya ndoa kwa muda gani, utatoka ndani ya ndoa kwa muda gani, utajenga kwa muda gani ama utajenga kwa muda gani. Ni asili na kuamrisha. Leo kila asili inayokamata muda wako inaifungua katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kifungo cha asili kinakuwekea muda, na ndio maana Bible inasema ninarejesha muda wako ulioliwa na tunutu, parale na madumadu. Kwa nini anarudisha muda? Kwa sababu anajua kwamba asili huwa inatafuna muda. Kuna muda ulitakiwa huwa umeshakuwa na kwenye nyumba yako, huwa umeshakuwa na watoto wako, huwa umeshakuwa ndani ya ndoa yako, huwa ndani ya maisha fulani, lakini kwa sababu ya asili, asili imekunyima hiyo. Unaishi utaratibu sawa sawa na watu wengine. Baba yako alipata watoto akifikisha miaka 40 ndiye alipata mtoto, na wewe unajikuta unateseka ndani ya miaka 40 ndio unaanza kupata mtoto. Kumbe ni asili na kuchelewesha. Wewe unajua ni utaratibu, na wewe unasema ni utaratibu wetu ndani ya familia. Hakuna utaratibu kama na huo. Leo Bwana anabadilisha laana iliyowatesa wazazi wako, haitakutesa wewe.
Yes. Amen. Amen.